Wakazi wa wilaya ya Kilwa mkoani Lindi wametakiwa kuchangamkia fursa ya ufugaji viumbe maji wakiwemo jongoo bahari ambao wamekuwa na soko kubwa ndani na nje ya nchi. Rai hiyo imetolewa na Mkuu wa Operesheni Baharini Kikosi Maalumu cha Kuzuia Magendo Zanzibar, Kamanda Hussein Almohamed katika sherehe za kuhitimisha maadhimisho ya Siku ya Usafiri wa Maji Duniani ambayo kitaifa yamefanyika wilayani Kilwa mkoani Lindi.
Tupo hapa katika maonyesho ya Maritime Day ambayo yanafanyika hapa Kilwa, na sisi KMKM tumekuja katika kuonyesha shughuli zetu mbalimbali za baharini tunazofanya, lakini hasa hasa ikiwemo fursa ambazo zinaweza kupatikana katika maeneo haya ya Kilwa na katika maeneo mengine yote ya ukanda wa bahari. Kwa hiyo miongoni mwa fursa kuu ambayo Kilwa inaweza kupatikana na wananchi wakaweza kujenga kipato na serikali ikafaidika kwa jumla ni swala zima la ufugaji wa majongoo bahari, ambapo kule Zanzibar tayari tumeshaanza kupitia Wizara ya Uchumi wa Bluu, na sisi KMKM tunafuga majongoo bahari. Na kwa nini nikasema majongoo bahari? Kwa sababu kwa mujibu wa geographical na eneo la bahari ya Kilwa ni kwamba ina ardhi ambayo inaweza kufuga majongoo bahari hayo, na ni kweli majongoo bahari hayana kazi kubwa, lakini yana faida kubwa. Kufuga kwake sio kazi kubwa, lakini yana faida kubwa. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza kazi ya kufuga majongoo bahari ni kuweza kwenda katika eneo la pwani ambapo maji hayatoki mpaka mwisho, aidha yanabaki maji ya magoti, lakini ardhi yake iwe ya mchanga na tope tope. Ukiangalia eneo kubwa ni kuzingia lile eneo lile pale, then baadaye unatia hivyo vifaranga vya majongoo, na huna kazi ya kutia chakula wala huna kazi ya kutafuta kitu chengine, dawa za kumiminia, kwa mfano kama vile tunavyofuga kuku na vitu vingine. Kwa hiyo ukisha kuzingia lile eneo, ukijenga uzio, ukisha kumaliza kujenga uzio ni kutia tu vile vifaranga vyako vya majongoo na kuhesabu siku na kuendelea kuangalia vitu viwili vya msingi katika wakati huo, aidha yasipenye kutoka nje ya uzio, lakini chengine pia watu wengine wananchi wasipite kuyaiba. Na majongoo bahari hayo nikasema kwa nini yamefanywa utafiti duniani, yameonekana na faida kubwa sana kwa binadamu, kwa chakula na afya ya binadamu kwa jumla. Kwa hiyo kwa kuwa yameonekana yana faida kubwa, yamekuwa na thamani kubwa sana mpaka muda huu ninavyoongea kwa sasa. Soko la ndani kule Zanzibar, soko la ndani jongoo kilo moja haipungui 300,000 kwenda mbele. Soko la nje kama utapata quality, soko la nje kilo moja majongoo yakishakuwa makavu ni kuanzia dola 300 hadi dola 600. Kwa maana hiyo majongoo yana faida nyingi sana na pesa nyingi sana.